Naam.
Mimi kilichoko akilini number one najiuliza kwa mamangu, nikitoka kwa mamangu na babangu, si kwamba alikuwa sili, si kwamba alikuwa sivai, si kwamba alikuwa sifanyi mambo yale yote, lakini ndo wewe uje unichukue kutoka kwa babangu na mamangu uniweke kwako, lazima niwe na ule uhakika kwamba kweli wanihitaji, sio mimi ninayekuhitaji Kadzo. Number one. Kwa sababu gani? Mwanamke ana value yake katika jamii na mwanamme, mimi kivyangu naona ninapokutaka wewe, ni wewe mwanamume, basi nitakuwa ndio nachukua majukumu ya mkuu wa kichwa, mwenye mkuu wa nyumba, kumradhi hapo, mkuu wa nyumba ama kichwa cha nyumba pale. Maanake nikiangalia hivi mwanamume akianza ile hatua ya kwanza kunifata, nitongoze, aya nijifanye hapo shy girl, shy girl ama hard to get, hard to get mpaka mwisho nimkubali. Aya, aende hatua nyingine, anivalishe pete, aseme harusi ni hii, aende akaone wazazi wangu. Kadzo yanipatie ile kujisikia mwanamke ninabembelezwa, mwanamke ninatafutwa, mwanamke ninatamaniwa, mwanamke nahitajika, wajua. Lakini si eti mimi nimtafute mwanamume nimchumbie. Khadija unsema kama waona pengine wengine ni waoga, na si lazima basi uni engage mbele ya watu, mbele ya umati wa watu tu nipeleke birthday party ya mtu alafu hapo hapo bado ndo ufanye engagement yetu, ama unipeleke kwa club alafu unifanye. Si lazima. Tumeona wangapi wameenda mahali kwenye ni wao wawili tu, mkahawani, pengine hoteli kubwa vile, na ni wao wawili tu wako mahali pale kando pembezoni wanaangalia bahari vile, alafu kisha mwanamume tukamwona ya mchumbia mke. Nikikataa nikubali, atakayejua ni nani? Utachukua pete yako uiweke mfukoni uondoke uende zako. Lakini mwanamume ni kujituma, mwanamume ni kusikia kwamba nilitafuta nikapata. Na unapojaribu kunipigia goti pale unaambia utanioa Kamche, utasikia kweli nilimconvince na akakubali na nikampatia pete na ninamchumbia nani wangu. Ah, kumbe leo nitakwenda chukua mimi pete Khadija. Ah, mimi sikubaliani hata kesho. Kadzo.
Kuna wengi ambao wanazungumza katika mitandao ya kijamii.